Jamani, samahani kwa usumbufu. Nimewaita hapa, kuna jambo ambalo ninahitaji kuwaeleza, na jambo hili linahusiana na mtoto wangu ambaye ni Lucky. Najua wote ambao mlikopo mnaoishi hapa mnafahamu kwamba Lucky ni mwanangu,
Ndio tunafahamu hivyo.
na Lucky baba yake ni Ramadhani.
Yeah. Hujakosea, hujakosea.
Lakini ninajifikiria niongeeje, yani sielewi nini, maana naona moyo wangu umejazwa, umekandamizwa na majabari mazito. Ramadhani, naomba unisamehe sana tena sana, maana kiukweli nilitamani kusema hiki kitu lakini nilizuiwa. Baba, mama, kiukweli tangia siku zote ya ujauzito mpaka kuja kumzaa Lucky, nyinyi wote mko mnajua Ramadhani ndo baba halali wa Lucky, lakini
Kumbe
si baba halisi.
eh?
Na mtu ambaye alikuwa ananifanya mimi nisiseme kitu hichi yupo hapa hapa, ni Daniel. Daniel ndo alofanya yote haya. Kwa mimi sikuwa na budi kufanya hivyo juu yako, na hata hivyo mtoto mwenyewe pia ni wa Daniel.
Daniel, unaweza ukasema kwa kinywa chako mwenyewe, ukanena kwa ndimi yako mwenyewe, kwa mimi nilikukosea nini, ukadiriki kusambaza maneno ambayo si mazuri, ukadiriki kuongea kwa watu kwamba Rukia pamoja na Asia mimi nimewapa ujauzito. Ni nani aliyekwambia? Ulitaka nini kitokee? Kuanzia kwa Rukia mpaka kwa Asia. Ulihitaji nini kiwe? Eh? Naongea na wewe. Mimi ni mwanaume, nina maumivu pia, lakini kwa hili sidhani kama naweza kukusamehe.
Wewe ni mwanaume wa design gani? Wewe Rama si alikuwa rafiki yako tena wa damu kabisa, lakini wewe ndio ulikuwa mmoja wapo kwamba unakubali kwamba mimba ya Asia ni ya Ramadhani. Kwa nini unakuwa mtu wa ajabu? Wewe mbona una roho ngumu? Eh?
Mimi nahitaji kuongea tu kidogo. Daniel kakangu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni nyoka. Nadhani naeleweka. Wewe ni nyoka. Nakumbuka mimi nilisafiri, nimerudi nimemkuta Rukia ni mjamzito. Ujauzito ule ulikuwa anahusika ni wa kwako. Nadhani unafahamu. Sasa sijui wewe ni mtu aina gani ambaye kila mtu unahitaji muachie damu yako. Yaani watu kibao, kila mtu anasema anakwambia wewe ndio uliosababisha hicho kitu. Wewe tu utajua, wewe tu, wewe ni nani?
Yaani huyu Daniel sio nyoka. Yaani huyu ni shetani, tena shetani mwenyewe mwenye mguu mmoja. Wewe kila sehemu unachafua wewe. Mimi binadamu gani?
Kila siku unaidhalilisha wewe hii nyumba.
Naomba niseme wazazi wangu kitu kimoja. Inajidhihirisha anafanya kwa makusudi na wala si kwa bahati mbaya. Ingekuwa sio kwa bahati mbaya yule angeongea hapa. Hii ni makusudi, ndio maana ongei. Hii midomo yote inaongea, unanyamaza. Kwa hiyo unakubaliana na kosa, si ndio?
Lama, najua umeumia sana. Najua umeumia sana. Lakini wote nyinyi watoto wangu. Antoni mtoto wangu, Daniel mtoto wangu, na wewe pia. Tutakaa pamoja mimi na nyinyi. Nitaelekeza jinsi gani maisha yanavyokwenda. Na wewe Antoni, wewe Daniel, unachokifanya sicho. Yaani ulichokifanya sicho kabisa. Mbona unakuwa mkali hivyo? Yaani wewe kama pombe ni double kick. Acha. Acha kabisa hayo mambo yako. Acha kabisa Daniel. Nakuomba uache tabia hii.
Mimi naomba nimuulize tu swali moja Daniel. Katika kufahamiana kwetu, kujuana kwetu, ni kipi ambacho nimemfanyia katika maisha yake yeye? Ama ni jambo gani ambalo nimemkosea mpaka akadiriki kunisingizia mimba mbili? Yaani afadhali ingekuwa kwa mwanamke wa kwanza basi sawa, hadi wa pili, yaani kuanzia kwa Rukia mpaka kwa Asia. Unaweza kuongea Daniel, ni kipi ambacho nimemkosea?
Si useme.
Daniel, sikiliza, huu muda si wa kulia tena. Wacha nilie mimi. Mimi ndo mwenye maumivu. Unalia kilio cha kinafiki, unalia kwa kipi labda? Eh? Ongea kila mtu ajue wapi nilipokosea, ili mimi nipige basi magoti na kuomba msamaha.
Baba na mama, tafadhali, naamini katika maisha ya mwanadamu yote katika ulimwengu huu anapitia mambo mengi, na kuna mahali anaweza akafika akafanya kitu kilicho jema, na kuna mahali anaweza akafika akafanya kitu ambacho si jema wala si sahihi katika jamii. Ndio kama kitu ambacho nimefanya hapa. Moyo wangu unaniuma sana, nimekuwa chukizo mbele ya familia, wazazi mimi naona sifai, ndugu zangu wote hapa ndani wanaona sifai, lakini na haki ya kusema hivyo kwa hichi ambacho nimekifanya, lakini moyo wangu unakuja kwenu kwa moyo mnyenyekevu na natubu kweli ya kwamba yote nimeyafanya mimi na nastahili adhabu mlionipa na maneno mlionipa. Lakini baba, mama, kama maandiko yanavyosema, mtu akikosea asamehe. Basi Kwa idhini ya mioyo yenu na waombeni, nimekubali makosa yangu. Naombeni mnisamehe katika swala hili.
Daniel, hakuna mtu mdogo hapa, sawa? Unakuomba msamaha. Unaomba msamaha kwa kipi? Kwa kosa gani? Sema nilichokosea mimi, zungumza nilichokosea mimi. Unaomba msamaha kwa kipi? Huo msamaha ungeuomba toka mara kwanza. Mimi hapa nimekosa nini? Basi niende, mimi niende. Ili uombe msamaha hao.
Salama, salama. Usichukulie fine.
Ramadhani, Ramadhani ndugu yangu, hakuna kitu chochote ulichonikosea.
Ila
Ibilisi. Daniel, tunakusubiria wewe umjibu mwenzio. Kakukosea nini mpaka umtendee haya yote?
Jibu.
Ramadhani, hakuna ulichonikosea. Una haki ya kulalamika, una haki ya
Basi.
Basi. Basi. Mwache. Mwache. Mko ukae basi.
Basi nyamaza Ramadhani, sawa?
Karibuni sana. Karibu, karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Naam, habari za nyumbani?
Salama tu mzee wangu.
Mm.
Za huko.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, wazima.
Sio wazima.
Marhaba.
Karibuni.
Habari za nyumbani?
Salama.
Karibuni sana.
Mwana kijukuu.
Jambo.
Kanuna, si kachoka na safari.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwakuta wazazi wangu wote wawili. Maana ningemkuta mmoja huenda angelifikisha, lakini bila kuwa wao kwa pamoja kama hivi, huwezi jua mnaweza mkalipokeaje jambo hili.
Mm.
Baba, mimi nimekuja na hawa wenzangu, ina maana Mishari pamoja na Rehema.
Rehema tena. Tunaona katundu katundu kalizi eh? Rehema.
Naona msawadi mjukuu.
Inamaanisha huyu mjukuu wangu.
Ndilo lililonileta pia mzee wangu.
Mm.
Ni jambo la mimi Ramadhani, mwenzangu Mishari pamoja na Rehema.
Aya.
Rehema unayemuona hapo mzee wangu,
Na.
huyo ni mtoto wangu mimi.
Huyu.
Ni mtoto wangu mimi.
Kweli? Hapana.
Msumbufu sana huyo.
Labda anasikia joto.
Mvue pempasi.
Ni mtoto wangu mimi, lakini kwa watu wengine inavyosemekana kwamba alikuwa mtoto wa Abdulkadir, ila si mtoto wa Abdulkadir, ni mtoto wangu.
We.
Kwa hilo ni moja.
Nyamaza basi, mjukuu. Tata.
Kwa hilo ni moja. Jambo lingine Linamhusu Mishari. Hivi ninavyoongea na nyinyi, Mishari si mke wa mtu tena. Mimi na yeye sasa hivi tupo bega.
Na mimi niko tayari kusimamia swala hili. Sasa kwa hiyo vipi upande wa mzee wake? Si kuna kipindi alikuwa hakuhitaji. Sasa ina maana sasa hivi ndio anakuhitaji au ilimekaaje kaje hili jambo katika upande wa familia yake?
Kiukweli baba yangu kwa upande wa Mzabibi mimi alikuwa ananichukia sana. Alikuwa ananiona kama kijana muhuni, kama jinsi ninavyovaa hivi. Inaonekana vijana tukivaa mashati mashati hivi makubwa makubwa kama haya, makofia, tunaonekana wauni. Ila mimi si muhuni. Mwisho wa siku akaja kubaini, akajua bwana Ramadhani ni kijana mwenye maadili mazuri tu.
Basi basi.
Baada ya kujua Ramadhani mwenye maadili mazuri, basi ndipo mapenzi yalipoanzia hapo. Na ni siku moja tu hiyo ndio ilisababisha mambo yote yakawa hivyo. Kwa mimi na mzee Habibi hakuna tatizo lolote, tunaelewana na tukikutana tunasalimiana vizuri tu.
Naye mwanangu uache kuvaa hivyo kama usharobalo.
Naomba nisemee kitu hapo kwenye hilo neno sharobaro. Hili neno vijana wengi wanapenda kujiita kutokana kwamba labda unadhifu, kupendeza kwake ndo anajihisi bwana, mimi nikijiita sharobaro basi ndio kwa jina zuri, lakini si jina zuri. Jina hili nalinukuu lipo katika sura fulani ndani ya Qur'an. Inshallah, hii ni sura gani lipo? Kuna sura Lam Yakuni, Lam Yakuni. Lam Yakuni kuna haya ambayo inasema, mstari unasema kwamba sharrul bariya. Maana sharrul bariya ni mtu wa motoni.
Eh?
Kwa neno sharabalo kwa tafsiri ya Qur'ani ni sharrul bariya, mtu wa motoni. Kwa mtu akijiita sharabalo anajiita mimi mtu wa motoni.
Mtu wa motoni.
Kwa hiyo mimi siwezi kujiita hivyo kwa sababu nikijiita hivyo nitajiita mtu wa motoni. Kwa neno hilo linatokana na hivyo, lakini watu wakijiita hivyo wanaona ni kawaida, ila ni kosa.
Sawa.
Kwa hiyo alafu kitu kingine pia
Mimi kwa upande wangu ninachotaka kuongea na Ramadhani au kumuuliza Ramadhani.
ndio mama.
Je, wewe umesema kwamba mnataka kufunga ndoa na Mishari. Sasa swali langu kwamba mtafunga kwa imani gani, ya Kiislamu au ya Kikristo? Maana babako huyu ni Zakaria. Sasa hapo sijaelewa.
Na lingine ambalo lilonileta Ustaz Mustafa
Naam.
ni jambo ambalo linanihusu mimi. Kama tunavyofahamu, Muislamu yoyote ambaye ameshakwisha kubaleghe inabidi ifike mahala atafutiwe mke ama ye mwenyewe ajitafutie mke aoe.
Naam.
Hivyo basi mimi nipo kwenye prosesi za kutaka kuoa, na ujio wangu huu kwako ni kuja tu kukuomba kama itawezekana wewe uwe mshenga wangu.
Inshallah.
Katika mji ambao ninaotaka kwenda kuposa ukaniposee. Ni hilo tu.
Mashaallah. Nasaha hapa hakuna nasaha, lakini Mwenyezi Mungu anasema baada ya kwamba billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, anasema inna min ayatihi an khalaqa lakum azwajan litaskunu ilaiha waja'alna mawadatan wa rahma. Umeona kwamba hakika katika miongoni mwa alama zake za uwepo wake ni kuwaumbieni nyinyi wanaume kutoka kwenu nyinyi wanaume wanawake ili mpate utulivu kwao, na akajalia mapenzi na huruma ndani yake. Sasa katika hili mimi sina pingamizi, ila tu nikuulize kwamba ni familia gani hiyo ambayo unataka tupeleke barua inshallah.
Lakini katika familia ambayo ninaotaka kwenda kuposa, hii familia ni familia ya mzee Habibi.
Na
Mzee Habibi ndiye mwenye huyo binti ambaye nataka kwenda kumposa. Hakika ni binti mzuri sana.
mashaallah. Na ni binti gani katika wale watoto katika mabinti zake mzee Habibu?
Kiukweli huyu binti mzee Habibi anampenda sana sana sana. Anampenda sana. Yaani kiukweli ndo binti ambaye ni kipenzi cha moyo wake. Huyu binti anaitwa Minshari.
Mashallah.
Kiukweli hata mimi pia ile ndo roho yangu. Na ndo maana ninapoongea na wewe hivi nahisi kama bado nachelewa. Natamani hata kesho ndoa yangu ipite.
Inshallah, lakini katika hili mimi nadhani mzee Habibi mwenyewe alishawahi kupambanua au alishawahi kutanabahisha kuwa inshallah wewe wakati wowote muda wowote utakapokuwa tayari yeye hana pingamizi. Nadhani haya aliyasema siku ile ambapo tumekuja kwenu pale alipokuja kukuomba radhi, nadhani unakumbuka. Kwa maana hiyo mimi cha kukushauri hapo, kwanza uende ukaongee naye, fate uongee naye, atakachokwambia inshallah tutakitekeleza. Kama akisema yani kwamba upeleke mshenga, inshallah mimi nipo nitakwenda. Maana hata enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wakitaka kuoa watu walikwenda wenyewe kuposa majumbani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa sidhani kama yeye anaweza akaweka pingamizi katika hili, ila tu kwamba atakaposema tutajulishana inshallah. Lakini mimi naona ni bora zaidi tukaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, tukatakabali kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutufanyia wepesi katika hili.
Kwa itilafu zilizotokea nyuma baina yangu mimi na mzee Habibi, kukorofishana, kusemana vibaya mpaka ikafika mahala tukaombana misamaha, kiukweli ni muda sana umepita. Sasa kwa msamaha aliotoa siku ile na mpaka akatoa fatwa kusema mimi yupo radhi kuniachia binti wake ni muoe, kwa kweli ni muda mrefu, hata yeye cha ajabu atakuwa kishasahau. Sasa kwenye hili mi naomba tu tufanye zile prosesi tu vile vile, kama kilikuwa kijatokea kitu awali, yani tufanye tu kama kitu kipya.
Lakini kwa sababu ni jambo la kheri, hakuna kusahau katika jambo la kheri. Na mimi nakusihi tu wewe nenda kaonane naye inshallah, atakavyosema mimi nitakuwa radhi.
Ustaz Mustafa, mimi nashukuru sana. Mimi nitakwenda kwa mzee Habibi kama ulivyosema, nitamweleza kwamba nahitaji kuposa kwa binti yako, ima nikubalie mimi, kama atakubali aende mshenga sawa. Kwa lolote nitakalotokea mimi nitarudi na nitakujuza.
Sawa sawa. Ila hadharati nabii sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma altaf bina fi taysiri kulli asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Wa nas'aluka al-yusra wal mu'afata fi dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Alhamdulillah.
Sasa Mustafa, mimi nashukuru sana.
Sawa, inshallah.
Basi wacha nikukimbie.
Inshallah.
Nitafanya kama ulivyosema kwamba nikamfuate, kama kuna uwezekano wa kumleta mshenga
basi inshallah
nieleze, kama haitowezekana vyovyote vile sawa.
Inshallah.
Haya, mimi nakutakia siku njema.
Wow.
Assalamu alaikum.
Karibuni jamani.
Safi hapa bwana.
Salama, karibu mwanangu.
Safi kwema.
Kwema, nikupokee.
Ah, huyu bwana naona ameshauangusha tayari.
Nani? Ah, amelala. Karibuni.
Haya.
Amelala mkononi hivyo jamani.
Hii nikae wapi?
Mudi.
Mdogo zamani wala.
Leta kiti.
Mdogo.
Umetuletea na mjukuu. Habari za huko mtokako?
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Kwanza nafurahi sana mimi kuwaona hapa na kuwakuta nyote kwa pamoja.
Tunashukuru kwa na sisi tunashukuru pia nyinyi mmekuja.
Asante sana mzee wangu.
Mimi bwana, kwa kweli toka ulipokuja hiyo miwani uliweka, sijui miwani hiyo, mimi bado inanishangaza hiyo.
Mzee wangu bwana mzee Karimu.
Unaona sasa ulivyotoa.
Haya bwana.
Unaonekana. Mke wangu uongo?
Mama na
Mzee wangu Mzee Karimu, mimi nimekuja na mambo mawili.
Na
Mambo mawili japo moja lako, moja wapo ni huyu. Huyu kiumbe unayemuona nimembeba hapa, huyu ni mtoto wa Mishari.
huyo
Nachomaanisha kwamba si mtoto wa Mishari pekee, bali ni mtoto wangu mimi wa Mishari.
kwa hiyo mwanao,
Lama, huyo mtoto umepima damu ndio wa kwako?
Naam. Mama, tumepima kabisa kipimo cha DNA, tumebainisha kwamba ni mtoto wangu, pia hata unavyomuona.
Yote
unaona mke wangu, nakumbuka nilifanya kama vile kubahatisha tu, na mimi nilikuwa naongea kimasiara. Ehe, endelea.
Pili, mzee wangu, tuna jambo kubwa ambalo tunataka kulifanya sisi watoto wenu. Huyu ni mtoto wa mzee wetu. Tufunge ndoa.
Oh.
Tuko kwenye harakati za kufunga ndoa. Sasa tukasema tuje tuzifikishe taarifa hizi kwa watoto wetu ili watupe baraka.
Mmepata baraka, mmepata swala la heri hilo.
jambo la heri.
Japokuwa mzazi wangu Mzee Karimu wewe ndio ulinilea toka nipo mdogo mpaka nimefika makamu haya, japo si mzazi wangu wa kunizaa, ila nikaona tuombe kitanda kutoka mtoto kwako sherehe ama kuifungia harusi yetu hapa kwako, tungeshukuru sana.
Na mmefikia hapo sasa, jambo la heri.
Ndio.
Alhamdulillah.
Ah, jamani,
Tumekuja kupata baraka zenu wazazi wetu, pia hata pia kama hamtojali tukaifungia harusi hapa kwa Mzee Karimu, tutafurahi sana.
hapa kuna kipingamizi. Hapa sisi hatuna kipingamizi. Kama mimi sina kipingamizi, sijui mke wangu na yeye, maana nitasema mimi kumbe
Sidhani kama mama atakuwa na usemi wote juu ya hili.
Wala sina tatizo, wewe mwenyewe muda wowote, wakati wowote. Ukitaka kufungia ndoa hapa, ukitaka kufungia ndoa kwa babako, wewe utakuja.
Ila mimi nilikuwa na hamu sana ya kufungia hapa kwa sababu Mzee Karimu ndiye baba yangu aliyenilea, japo si baba yangu mzazi, lakini kwa na kiu kubwa sana ya kufanyia ndoa yangu hapa. Au mzee wangu ulikuwa unasemaje?
sadaka, yani mimi sina kipingamizi kabisa, yani sina.
Hauna kipingamizi? Na hapo hata kama tukisema tukafungia sehemu nyingine pia hauna kipingamizi.
Mimi kwa hili sina kipingamizi kwa sababu hapo ni nyumbani kwangu, ila sehemu nyingine hiyo mimi kwa kweli sijui kama mke wangu atakuwa na afya.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Ila mwanangu, hakika Mungu ni mkubwa sana,
Baba mdogo.
hakuna marefu asio na ncha.
Kweli.
Tumepata shida sana kwenye mapenzi ya huyo binti, lakini hadi leo hii tumemtia mikononi. Hiyo ndoa ikawa ya baraka.
Nimepambana sana.
Amina. Tutafurahi sana.
Nilikuwa naumia sana kuona watu wanazungumza huyu Rehema mtoto wa Abdulhabib. Kumbe mtoto si wa Abdulhabib. Sasa kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Mzee wangu Mzee Habibi, nimekuja na jambo moja muhimu sana. Jambo ambalo nimekaa kwa kina sana, nimefikiria nikasema hapana, wacha niende nikamtafute Mzee Habibi popote alipo, nikimuona nimueleze hili jambo, kwa kuwa jua kali, hata kama angekuwa kwake angekuwa wapi, mimi ningemueleza hili jambo. Kwa nimekuja hapa mzee wangu ndio kuambia tu kuwa mimi nahitaji kuleta posa kwako. Kuleta posa haimaanishi nitaleta mimi, nataka nimtume mshenga aje kuleta posa kwako. Sasa nimekuja ili unipe idhini tu ya huyo mshenga wangu kuja kuleta posa umkubalie. Ni hilo tu.
Kwanza nataka nikutoe wasiwasi. Bwana, swala la wewe kumwoa Mishari ruhusa, haina haja tena ya kuleta sijui mshenga barua.
Nashukuru sana mzee wangu.
Bwana, hata kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakienda tu katika miji hakuuliza hapa kuna binti na mimi nina kijana, hata kuja kuoa binti wa hapa, majibu yanatoka moja kwa moja.
Nashukuru sana. Sallallahu alaihi wasallam.
Sio nimeeleka vizuri?
Ndio ndio.
Sasa wewe ushakuja kwa mimi baba yake, barua ya nini tena? Maanake barua maana yake kuwapelekea wazazi bwana, ili wajue kuwa mtoto wetu kapendwa sehemu fulani, anataka kuolewa na bwana fulani. Bwana, bwana. Wazazi wanasoma barua, afu wanamuita mtoto wao, wanamwambia kuna moja mbili tatu. Vipi mama, unamjua huyu? Hapana, simjui. Je, lakini uko tayari kuolewa? Sasa mwanangu, kama uko tayari kuolewa, inakuwaje kuwaje katika swala mahali? Mahali mwanamke mahali anatoa.
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Mimi nashukuru sana.
Inshallah khair, inshallah.
Mimi nashukuru sana.
Inshallah.
Lakini kabla sijaondoka mzee wangu, nilikuwa nataka kukuambia kitu kingine kwamba ni vipi mimi nitaweza kuleta hiyo posa kwako, angali umesema kwamba asije mshenga yoyote kuleta posa. Sasa kima ambacho atakachokihitaji bi harusi mtarajiwa kwamba mahali yangu ni kiasi fulani, ni nani atakayeleta sasa kwa mzee wangu?
Unajua bwana Ramadhani, sasa hivi dunia imekuwa kiganjani. Bwana, hapo zamani hata mtu anapokufa basi anatafuta kijana aliyekuwa kachangamka shupavu kidogo, yanaandikwa majina katika karatasi, hii nenda Gongo la Mboto, hii nenda Mbagala, hii nenda Mwananyamala, hii nenda wapi, na mwingine atambua, haya wewe utabidi uende huku, wewe uende huku, wewe uende mkoani.
Ndio.
Sijui nimeeleweka vizuri eh?
Ndio, ndio.
Na wengine wanafikia hatua mpaka wanatangaza pale Radio Tanzania kwamba fulani amefiwa, fulani fulani amefiwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mtu anakufa sasa hivi mtu anaandika message tu, anaandika message alafu anabofya pa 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 pa, pa, inakwenda kwa kila mtu, anapata habari hizi. Sasa anasema nitakapoongea naye mimi Mishari akatamka mali yake, hakuna shaka nitakupigia simu, nitakwambia kwamba bwana Ramadhani, mwenzako katamka mali kadha wa kadha.
Sawa mzee wangu.
Bwana, neno linakuwa limekwisha.
Ndio. Ndio.
Hili sio neno eh? Naam.
Mimi nashukuru sana mzee wangu.
Inshallah khair bwana.
Nashukuru sana, maneno yako yamenitosheleza sana.
Naam.
Sina lingine la kusema zaidi ya kutaka kukuaga tu. Mimi nielekee huko nilikotoka, nikuache na mambo mengine mzee wangu.
Mimi nasema alhamdulillah. Ila kabla haujaniaga
Ndio mzee wangu.
Bwana Ramadhani, maisha ambayo wewe ulikuwa unaishi, maisha haya ukamwambukize mke wako, awe mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Nimeeleka vizuri?
Ndio.
Mwe katika wingi wa dua, ndio msingi wa Muislamu.
Sawa sawa.
Bwana, umfundishe hekima ya mke katika ndoa yake.
Ndio.
Hata kama mimi babake mzazi amesikia nimekufa, asitoe mguu wake pale nyumbani kwake mpaka apate ruhusa kutoka kwako.
Ndio. Sawa sawa.
Narudia tena neno hili,
Ndio.
hata kama baba yake mzazi mimi Mwenyezi Mungu amechukua roho yangu, akapata taarifa aliyakuwa wewe haupo, asitoe mguu wake pale nyumbani mpaka wewe urejee, hata kama wiki, basi yasubiri mimi nizikwe na kila kitu, atakuja mpaka utakaporudiwa kutoa ruhusa. Labda kutokana na dunia sasa hivi imekuwa kiganjani, ukapiga simu kwambia mke wangu, basi inuka hapo nyumbani nenda kamzike baba, basi ruhusa atakuja, lakini asitoke bila ruhusa kutoka kwako. Sijui nimeeleweka vizuri?
Sawa mzee wangu. Mimi nimeshiba sana kwa maneno yako mzee wangu.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa kwa kina sana.
Nielewe vizuri, ni jambo kubwa na la msingi sana, kwa sababu pepo za kina mama hawa zipo nyoyoni mwa waume zao, lakini pia mwa wazazi wao wawili.
Sawa mzee wangu. Ndio.
Atakapokuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, bwana, na alafu akamtii, akawatii wazazi wake wawili, baba na mama, na maanisha baba na mama aliyemzaa na wale ambao hata hawajamzaa lakini umri unafanana na wazazi wake, basi pia anatakiwa kuwaheshimu, na pia amheshimu mume wake, na pia wale ambao wana umri unafanana fanana na mume wake, heshima inatakiwa ipatikane.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Basi pale anapofanya ibada Mwenyezi Mungu anapeleka moja kwa moja. Kwanza wanawake wenzetu wamerahisishiwa, wanaswali nyumbani tu, mida ibada ikifika wanaswali nyumbani. Siku ya Juma atapotoka kukuaga na kwenda msikitini, kama wewe mwenyewe mwanamume uko radhi, mwambie nenda kasali. Lakini si lazima tu asali msikitini siku ya Juma, anaweza kasali hata nyumbani na ibada yake ikawa iko sawa. Kwanza anapata nyingi kuliko sisi kuswali nyumbani hamna kitu. Kwa uinuke mguu wako enda kasali katika masjidi.
Kweli kweli.
Bwana, umeelewa vizuri?
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Mimi nakushukuru sana. Haya mzee wangu, mimi naenda bwana.
Wajua na Ramadhani, nakupenda sana kijana wangu.
Haya mzee wangu.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya mimi naenda mzee wangu.
Aendelee kukuongoza katika njia ya siratal mustaqima. Uwe mwenye kumcha Mwenyezi Mungu sawa sawa.
Inshallah mzee wangu.
Lakini pia na mimi baba yako niombee.
Haya mzee wangu.
Nimeamua kurejea, basi na mimi niwe miongoni mwa wacha Mungu.
Inshallah mzee wangu. Hamna shida mzee.
Bwana, Bwana, inshallah, inshallah khair.
Sawa mzee wangu. Haya bwana, mimi nakukimbia bwana. Haya.